Ambayo Daudi aliitumia kwa kushinda vita. Unajua huwezi shinda vita kama hauna siri ya kushinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Na Daudi alikuwa na hiyo siri. Alafu ukiangalia Daudi alikuwa mtu wa kuwahi kabla ya vita ama matatizo ama mashambulizi. Daudi alikuwa anawahi kwenye maisha yake, alikuwa anawahi kabla ya vita kuinuka. Haleluya. Watu wa leo wanangojea vita vikiinuka ndio wanaanza na kutafutana na Daudi aliwahi. Kwa nini? Alijua kitu kimoja, duniani umewekwa ni mahali pa upinzani. Hapa kunao wanaokupinga. Paulo anasema nimeona mlango mkubwa umefunguliwa, lakini wako wengi wanaonipinga. Mtu wa kiroho usidanganywe ati umeokoka kila kitu imeisha ni nywele. No, umeingia katika arena ya vita, na ili upate kushinda lazima neno la Mungu liwe ndani yako kwa wingi. Lazima uwe mtu wa imani, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa kudai haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imefanya Daudi akawa mshindi. Daudi akawa mshindi. Namba 3, ni vizuri kuomba mbele kabla haujaanza safari yoyote kwenye maisha yako. Ni vizuri kuomba kabla haujaanza safari yoyote, safari ya kimaisha, safari yoyote. Kama hivi sasa tunataka kuanza, tumeanza safari japokuwa tumechelewa, lakini hatujachelewa sana. Tumeianza safari ya mwezi wa 10, lakini tunaiweka kwenye maombi. Haleluya. Tunajua tarehe 12, tarehe 15, tarehe 20 mpaka tutakapofika mwezi wa 11 tena tunauombea mwezi huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alikuwa na hiyo siri. Fungua katika Zaburi 63. Zaburi 63 tunasoma mistari miwili pale. Naenda kwa haraka kidogo. Inasema hivi: E Bwana Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sikia maneno haya, Daudi anasema na nafsi yake, anasema e Mungu wangu, nitakutafuta mapema. E nafsi yangu inakuonea kiu. Kuna kitu Daudi alikuwa nacho, anasema nitakutafuta mapema, yani nitawahi. Haleluya. Kumtafuta Mungu mapema ni kuwahi. Tafuta Mungu, maandiko anasema mtafuteni Bwana kwa muda unaofaa. Muda unaofaa ni muda gani? Ni muda ambao unaweza kuzipanga dua zako. Mtu aliye kwa shida hawezi kuongea na Mungu, anakwenda kulia. Haleluya. Lakini nikiwa najua mimi si mgonjwa, nina chakula kwa nyumba, nina hii, nina kila hitaji, lakini nimeviacha vitu vile nimtafute Bwana. Nahitaji kufanya fellowship na Mungu. Haleluya. Nahitaji kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Daudi alikuwa anaona kuwa na ushirika na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Anasema kwanza nitakutafuta mapema. Haleluya. Mapema, mapema inamaanisha mapema sana, kabla ya mapambazuko, kabla muda haujaenda, kabla jua halijatoka likaendelea, alitafuta mapema. Haleluya. Nitakutafuta mapema Bwana. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema kweli kweli. Nitarauka, kwa maneno mengine. Kurauka kunaonekana mtu aliamka asubuhi sana. Hata kwa maisha kuna kurauka na kuna kuchelewa. Haleluya. Kurauka ni kule kuwahi, kuwahi kabla mwezi haujaenda, kuwahi kabla mwaka haujaenda. Unawahi muda ambao ni sahihi. Nimekuambia kuna assignment za mwezi wa 10 katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa nuru. Kuna vitu ambavyo, nisikize vizuri, kuna vitu ambavyo mbingu ishatangaza mwezi wa 10 ni mwezi wako wa kutembelewa. Kuna milango itafunguka juu yako, juu ya jamii yako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango itafunguka mwezi wa 10, lakini hatuwezi kukaa.
Tukangojea, lazima tuanze na Bwana mapema. Haleluya! Maana tujue kila mlango unaofunguka hauwezi kosa upinzani, hauwezi kosa vita, hauwezi kosa. Ndiposa Paulo anasema katika ile 16:19 anasema kwamba hati nimefunguliwa mlango mpana, mlango mkubwa sana wenye mafanikio, lakini wanaonipinga ni wengi. Kiroho anaona kwa ule mlango. Paulo alikuwa anaona kiroho, anaona mlango ushafunguliwa mpana wa mafanikio sana, lakini kiroho anaona kuna upinzani, kuna watu wengi wanampinga. Haleluya! Kwenye laini yako ya baraka kuna upinzani. Mahali unafanyia kazi yako kuna upinzani. Mahali unakaa kuna upinzani. Mahali unafanya biashara zako kuna upinzani. Mahali unafanya huduma yako kuna upinzani. Si upinzani wa kitu unaona, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio sababu inatupasa tuombe. Sikia anasema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame ya uchovu isiyo na maji. Haleluya! Nafsi yake ilikuwa inamwonea Mungu kiu. Wewe tamani, unasikiaga kuwa nasikia kuwa na kiu ya kuomba, nasikia kuna kiu. Vile unasikiaga kiu ya kunywa maji, vile unasikiaga umetembea kwenye jua kali, unasema hata nipata soda ya baridi ama nipate maji baridi nitaburudika. Haleluya! Sasa Daudi naye nafsi yake ilikuwa imejaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Alikuwa na njaa. Hii njaa ndio ilifanya Daudi akawa mshindi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi unasikia ushuhuda wake. Wakati watu wamekufa moyo, anatokea mtu anawatia moyo. Anaambia msijali, msijali, huyu Goliati mtu asiyetahiriwa hawezi kutukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwetu kwake huko mkono wa mtu, lakini kwetu yuko Mungu kutupigania. Haleluya. Daudi akasema mtu asizimie. Habari zikafika kwa Saulo. Saulo anamuita, anafikiri ni jamaa kizinga. Alishangaa kuona mtu mdogo, lakini yale mambo ambayo yanatoka ni ya kuangusha milima. Haleluya. Maana alijaa imani. Yesu akasema mkiwa na imani kama punje ya haradali, utaambia mlima ng'oka ukaingia baharini, usipokuwa na shaka. Yaani Mungu anakuonesha mlima ni nini? Ni yale mambo ambayo kama uko na imani utayaamuru, hata kama yanaonekana yanakaa haya, lakini kwa nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukaa katika uwepo wa Mungu unaweza kuona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ndivyo. Namba 2. Josephine nisome namba 2.
Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako.
Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nisione nguvu zako na uwezo wako. Haleluya. Alitamani kuziona nguvu za Mungu. Sijui unaonaje, wakati mwingine unakaa unasema natamani kuziona nguvu za Mungu. Natamani, yaani kama kuna kitu kilifanya Daudi akaishi ushindi, kuna matamanio. Alikuwa na kiu, alikuwa na tamani, alikuwa na njaa ya kweli. Yesu akasema katika Yohana Mtakatifu 5 kuanzia pale 3, heri wenye njaa na kiu, maana watashibishwa. Haleluya. Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa, watamuona Mungu. Sasa hizi vitu zilikuwa ndani ya Daudi. Alikuwa na wahi, mtu ambaye anawahi, huyo mtu ako na njaa. Kuna watu wanakuwa na njaa ya chakula, yeye alikuwa na njaa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na njaa ya Mungu. Yesu alituma wanafunzi waende wakanunue chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walipokuja, akashakutana na mama Msamaria. Yesu, wanafunzi wakamwambia, Bwana, tumekuja chakula hii. Yesu akasema, nyinyi kuleni, mimi niko sawa. Akamuuliza, nani amekuleta chakula? Akasema, chakula changu mimi ni atende mapenzi ya Baba. Haleluya. Chakula changu mimi, yaani akishatenda mapenzi ya Baba nasikia ameshiba. Maana hiyo ndio kazi alikuja kufanya. Haleluya. Naomba Mungu akujazie hiyo kiu. Mungu akujazie hiyo njaa. Mungu akujazie ile desire ilikuwa ndani ya Daudi ikawe ndani yako katika jina la Yesu. Twende 64. Isaiah 64. Haleluya. Sikie sauti,
Katika malalamiko yangu unilindie uhai wangu na hofu ya adui.
unilindie uhai wangu na hofu ya adui. Haleluya. Mungu, sikia sauti.
Wangu na sauti na nguvu ya adui. Tuko pamoja? Endelea tena mstari huo. Chapchap kidogo, inua sauti.
Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu,
Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu. Endelea.
unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Tuko pamoja? Yaani katika maisha alijua kuna adui kwa ajili ya kutaka kukuua kabla ya siku zako. Kuna adui wa kutaka kumwondoa, na ndiposa unaweza kuona Daudi kuna wakati aliwindwa sana na Sauli, na Sauli alitaka kumuua Daudi kitambo sana. Haleluya! Na kila njama inapopangwa Daudi alikuwa anaivundua, kwa sababu tayari alikuwa amewahi kuomba, Mungu nilindie hofu ya maadui wanaotaka kunimaliza. Haleluya! Wanatega mitego kwa barabara, wanatega mitego, wanarusha vitu vingine havikufikii. Haleluya! Kuna makombora yamerushwa, kuna wale wanatafuta kila njia ya kukumaliza, lakini Daudi alijua siri la kuombea uhai wake. Sometimes ni vizuri kuombea uhai. Mungu unipatie uhai, Bwana nisaidie, nipe, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Adui ni kuhakikisha anataka kumalize, anataka amalize familia yako, anataka amalize watoto wako, anataka amalize kazi yako, anataka amalize. Adui anataka uweze kukosa. Sema, kila uhai wangu natangaza kwa jina la Yesu, nitakuwa salama katika mikono ya Mungu. Adui hatanipata, maana Bwana atanipigania kwa maadui walio kinyume changu. Chapie Bwana makofi mazuri, chapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maadui hawangeweza kushindana nawe. Namba 2,
Utanificha mbali na shauri na siri la watenda mabaya.
Utanificha mbali na shauri na siri ya watenda mabaya. Kuna watu ambao wameketi wanashauri baya na wana siri mahali wamejificha. Wewe kama hujui, basi nataka ujue, kwa maombi yako utawachanganya, kwa maombi yako utawatengua. Hata kama hujaona, lazima uwe na macho ya kiroho ya kwamba kuna watu wanapanga jambo, hata sijui ni wapi, pengine wako baharini, pengine wako makaburini, pengine wako chini ya mawe, pengine wako chini ya miti. Baba na wachanganya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu lazima, mtu wa kiroho ajue ya kwamba anza kutupa mishale yako kwa kila eneo ambalo Roho Mtakatifu anakuongoza. Na hii ndio Daudi anasema, hey, soma hiyo tena.
Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
Eti unifiche mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Kuna watu wana siri, unajua siri inafanywa chini kwa chini, wanakuja kukutokea, unakosa cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Siri la watenda mabaya, watu ambao wananiwazia mabaya, watu wanaokuwazia mabaya, watu wanaokutakia mabaya usiku na mchana, hata wanafunga kwa ajili ya kuona mambo yako haiendi sawa. Vile unavyofunga wewe ukitafuta Mungu, kuna mwingine anafunga akitafuta shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga, wachawi wanafunga. Niwaambie kisa. Ndugu mmoja mchungaji ametoka, Bwana Yesu asifiwe, wametoka Kenya wanaenda ng'ambo, na kuna nchi kadhaa, na masaa yalikuwa ni masaa 18 ndani ya ndege. Haleluya. Lakini walipofika kama kawaida, kuna wale kama mawaita wanatembea ndani ya ndege wakiuliza, halo halo, utakula nini? Na unajua kwa ndege si kama SGR hii ya kwa ndege ukishalipa umelipia kila kitu. Haleluya. Wewe sasa ni kufuruga kile kinakuja mbele yako. Jamaa kile ikifika, yeye anasema nipatie mayai, nipatie na hii na chocolate, anapewa, anaendelea kula. Yule mwingine anasema niko sawa, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa anasema alikula kuanzia maana masaa 18 karibu siku mbili. Anakula ama siku moja na nusu. Alikula mara karibu mara 6. Yule jamaa hakula. Waliposhuka katika airport kule ng'ambo, kaambia, lakini brother, mbona umenishangaza? Kwa ndege hujakula kitu? Akasema mimi singeweza kula. Mimi niko kwenye mission. Mimi ni devil worshiper.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwamini agent. Sasa singeweza kula naongeza nguvu, kuna kitu nimekuja kufanya hapa. Mimi sijakuja ziara tu ya kikawaida. Na yule alikuwa anaishi ni pastor, akasema we, mimi vile nimetandika mayai, njugu, karanga, choma, chemsha na mahindi. Nilikuwa nikipandaga ile treni ya kutoka Taveta ndo nilikuwa nakutana na watu wanakula mahindi, mahindi, mahindi choma lete. Haya, sijui mchezo wa meno, mchezo wa meno njugu lete. Haya, sijui miwa lete. Haya, maembe kuchemsha lete. Haya, hata akifika nyumbani anajua mwenyewe. Akiachilia ile maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni Taveta tu na hapa Voi, lakini amekula zaidi ya mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Elewa, haleluya. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia waweza kuwa umekula kwako, eh? Unaona biashara kama zile zinafanywa pale Mtito Andei, zile biashara hawafanyi bila madhabahu chafu. Haleluya. Wanafanya na madhabahu na miungu. Eh? Na ndiposa hata kama umetoka Voi umekula umeshiba, lakini ukifika Mtito Andei unasikia njaa nyingine ya ghafla hata uelewi. Wasikia tu nataka mayai, nataka kile pilau, nataka hii. Unasema nipatie hiyo, nipatie hiyo, nipatie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kaja kingine kalitokea tu from nowhere kikakugonga. Wacheza. Bwana asifiwe. Sasa maombi haya yalisaidia sana huyu mtu wa Mungu Daudi. Mstari gani umesoma dada?
Wa pili,
Wa pili. Mbali
mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu,
na ghasia. Alikuwa anasema Mungu nitenge na watu wanaofanya mambo kwa siri na ghasia ya watu ambao ni waovu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu,
waliounoa ulimi wao kama upanga.
Waliounoa ulimi wao kama upanga.
Amen.
Unajua kuna watu maneno yao yanakatakata hata maisha ya watu. Eh? Kuna mtu anakuinulia neno na kwambia mimi sioni ukifaulu, na kweli unaanza kuanguka. Unasema yule mama alikuwa ameniambia sitafaulu na ni kweli. Haleluya. Kuna watu wana maneno yao kama upanga. Haleluya. Lakini ushindi wako unapatikana kwenye maombi. Ndiposa nakwambia tukianza mwezi na maombi ni faida kwako. Kila chochote kilichopangwa mwezi wa 11, kalenda hizo zinachanganyikana. Haleluya, kwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema tutavizia usiku. Si unakumbuka kuna watu katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakasema hatutakula, watu 40, watu 40. Hatutakula, hatutakunywa, tutakuwa na saumu dry mpaka tuhakikishe tumeua Paulo. Yaani hao watu wanataka kuua Paulo, na Paulo anahubiri injili ya Kristo. Paulo ni ambaye ni jeshi la Mungu aliye hai, lakini hawa jamaa wamejazwa roho ya shetani. Hatutakula, hatutakunywa, hatutagusa chochote mpaka tuue Paulo. Tukimuua tu saumu yetu tunafungua somo. Mko hivyo wapendwa? Tuko ngapi? Watu 40, watu 40, twendeni. Wakakosa kula bwana. Mpaka waue nani? Mission yao ni kuua Paulo. Usije ukafikiria kuna watu hawafungi kwa ajili yako. Wewe kama ufungi ni wewe ufungi. Kuna watu wakitaka kuregesha chini wewe sio wanafasti. Kufasti nisikize. Kufasti ni jambo la kiroho, liwe ni la nuru au la giza. Elewa hivi. Ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho ni yaani hizo ni ulimwengu moja, zinafanya kazi pamoja. Kama mnatoa sacrifice, hata wanatoa sacrifice. Kama nyinyi mnashiriki damu, hata wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko na meza Bwana, nitakufundisha tena kuhusu ile power na faida kubwa ambayo inakaa ndani ya damu ya Yesu. Nitaifundisha kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili nitakuwa ni mengine. Kwa hivyo kama unataka kusikia ukue wewe ambao unakuja kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kila unaposhiriki hiyo meza ya Bwana itakuwa ina maana kubwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende tumalizie dada.
Wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu.
Wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Kuna watu wa midomo yao inakuwa kama sumu ya fira, ile sumu ya nyoka. Maneno yao na maneno ya uchungu.
Anaongea, anakulaani, anaongea. Unasikia Biblia inasema wakati Daudi alienda kupigana na Goliathi, Biblia inasema Goliathi akamlani Daudi kwa miungu yake. Akamwambia leo, sikia wewe miungu yangu leo utakuwa chakula chako. Daudi akamwambia, sikiza bwana, wewe unanijia na fumo na nini? Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Mungu ndiye mtukana. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tambua, hata kama wapinzani wanaweza kuwa wengi, wewe uko very powerful katika ulimwengu wa roho. Uko powerful katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kweli wakati mwingine unasikia mwili inakataa, imekataa, lakini nataka nikuambie leo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukayadharau maombi yako hata kama ni machache. Kuomba, jifundishe kuomba. Fanya mazoezi. Haleluya. Hata wale wanakimbia wanafanya mazoezi, wanaocheza mpira wanafanya mazoezi, wanaobeba vyuma wanafanya mazoezi. Hawabebaji chuma leo alafu wangojee sijui siku gani. Kila siku ili mwili wake uingiane na nini? Na mazoezi. Tuko pamoja? Wanaoruka kamba, wanaokimbia ni mazoezi ili kila siku. Na unasikia vile hata wakienda huko Amerika unasikia wametuletea dhahabu, goldi, nini. Wasichana wadogo hata miaka 25 hawajafikisha. Haleluya. Wale walitoa akina Faith Kipyegon, wanaitwa Faith Kipyegon sijui. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wameshangaza taifa la Kenya. Wakaleta medali. Wale hawakuwa wanalala. Wangekwambia tu wanamkaga saa 9 wanaanza kukimbia. Saa 5 inawakuta wako barabarani. Au wewe tukaniambia huyo jamaa ndio anaenda kukimbia ile mbio za kutoka Mtito mpaka Mombasa. Wewe unafikiri utawezana huyo mtu? Utakimbia hapa hapa hata ukifika majani wa hema kwa wewe. Wasikia roho inabaki ndogo. Lakini wamekula zoezi. Kama wale wanaweza fanya zoezi. Na Biblia inasema kama hawa wanajifanyisha zoezi kwa ajili ya kupata taji ya dunia, je, ninyi? Haleluya, ni zaidi kupata taji. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau maombi yako, usidharau saumu yako. Chukua hiyo kama nafasi yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 4 ya mwisho.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani, wapate kumpiga mkamilifu faragani,
Hebu soma tena. Wapate kumpinga ama kumpiga mwaminifu faragani. Faragani ni mahali pasiri, wanang'ang'ana na mtu ambaye ameshikana na Mungu. Saa nyingine, wacha nikwambie, unapokuwa umeokoka unakuta kama kwako kuna vita mpaka unauliza kila Mkristo anakaa hivi. Inategemea kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea level na inategemea Mungu anakupeleka wapi. Mapepo hawashambulii mtu ambaye hana kitu ambacho kinaweza msumbua shetani. Haleluya. Kuna watu wengine wanakuambia dada, wewe ukiomba saa zote unakemea kemea. Sisi hatuombi kemea, maana hana pepo, hajawahi kuona nguvu za giza zikimzingira. Haleluya. Lakini kuna nguvu za giza zinaweza, kama Paulo akisema ati mlango mkubwa wa mafanikio, lakini wako wengi walipigao. Ile inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Nakwambia, hiyo inamaanisha huyu mtu si tu kuona tu pepo, lakini kuna kitu anakiona kwenye ulimwengu wake wa roho ambacho anahitaji sana neema ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji neema ya kuendelea sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba alikuwa na ile nguvu ya kuendelea kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna upinzani mkali zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yake kulikuwa na vita. Soma tena mstari unapomalizia huo.
wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla kumpiga wala hawaogopi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapate kumpinga mkamilifu faragani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kutangaza kwamba kila wakati kwenye maisha yako ni vizuri kutamani kuwa na roho ya kuomba. Basi tumemalizia hapo leo.